Yeah. Ah, okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu Naija mpaka saa hii, unaielewa?
This beat reppin Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League 1, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
4 1 2 1 2. Sasa Salah tunaona tukiwa huko.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo.
Wanakosa ule mwingiliano.
Analyst wa mtaa ndio full stop.
Niaje, niaje, niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful day maze. Analyst wa mtaa episode 3 season, na tunataka kukapiga ama vipi? Yeah. As always maze, tunashukuru maze that mko hapo. Ndio hizo pages zetu hapo hivyo zote za social media, na pia page yetu ya YouTube itakuwa poa sana mkisubscribe maze, tupige hii kitu pamoja maze, si ndio? Tukuze analyst wa mtaa, Tufanye ikuwe kitu bigi, tufanye kitu sisi wote tutapenda, na tuigrow, si ndio? Hope mmekuwa poa, wiki imeisha mazee, na tunapiga ingine tena, na hii mazee story kibao, story kibao mazee. Na as always tuko na procedure, tulisema tunaanza na news, na news ndio hizi hapa. Tukianza mazee na the biggest story I think imehappen hii wiki, Women's World Cup ilifanyika na Spain walichapa England pale finali wakakachukua. Haikuwa na mambo mob sana, unajua tuifuatilii sana, lakini kulikuwa na display poa sana ya ball. I think nilipenda South Africa sana vile walikuwa wanacheza, though walitoka mapema. Lakini I think hao ndo walikuwa wameniimpress sana venye walikuwa wanacheza ball. Walikuwa tuna hanjam fulani zilikuwa zinanibamba. So kudos to Spain, wamechukua hiyo World Cup na ndo hivyo mazee, tutangoja tena the next one. So Mason Greenwood amefukuzwa pale United. I think for me this guy is the future of English football. I think very talented, very good player. Ndio ako na hizo drama zake off the pitch, kupigana na dem yake nini nini hizo vitu zote, but he's a talented footballer. So part me story na nikera ni United wanasema hizo mavida zote tuliona nini nini, hakuna truth ndani yake, then mbona mnamfukuza? Kama hakuna truth, mbona mnamfukuza? Na feel haijafanyika professionally, even from a United standpoint. I think hawajaifanya poa. Kama alifanya makosa alifanya, but I think kila mtu hufanya makosa, na kama hakufanya mbona mnamfukuza? I think hapo tu ndo mimi niko na issue nayo, but amereleasiwa na ndo hivyo mazee. Wacha tuone move yake next itakuwa gani. World Athletic Championship zimeanza huko hivyo Budapest, na boy wetu Omanyala mazee, imemkataa mazee, imemkataa. Imekuwa tough sana. I think imekuwa tough sana kwake, haja perform venye tulikuwa tuna expect ata perform. So Omanyala ame lose out, alimaliza number 7 mazee. Na hata kwanza hata kwa semi za kuperform poa alikuwa I think the fastest loser ama kitu kama hiyo. So hii imemkataa, amemaliza 7th na ndo hivyo. So haijatuanzia poa, lakini ndo hivyo. Omanyala, usi give up. Next time tunajua uta come through na tunajua utashinda medal. Hatuko worried sana, wewe ni ule msee. Haya, Kakamega Homeboys walicheza game yao ya CAF Confederation wakatoka 0-0 na Al Hilal ya Egypt. Hao Arabu mazeni wabaya away, but tuna hope Homeboys wataenda wacheze game poa huko hivyo. Hiyo draw ilikuwa ngumu, ilikuwa game kali sana, lakini ndio hivyo mazee. So all the best to Homeboys wakienda second round. Controversy fulani mazee imezidi mazee. VAR, what do you guys think of VAR? Me, I think VAR ni mistake. VAR haibambi, VAR inaharibu ball. Unajua kitambo refa alikuwa na make mistake, inaenda inaenda. Nikumbuka mazee ile free kick ya Lampard, ile bao ya Lampard alikataa nini. Kumekuwa na incidences mob sana zenye marefu wamekuwa unfair, but hiyo ndo ball, kuna ma mistakes na hapa, lakini VAR inakam sasa kuna msee anaona mistake na bado admit kwamba kuna mistake. Na Premier League imeanza tuna ma mistake kibao. Ma mistake kibao. Mi yani by the way sitadanganya. Mimi VAR hapana, VAR inaharibu ball.
Mimi si feel VAR hata kidogo. Hiyo ndo opinion yangu. Yako ni gani? Mi I think VAR ni mbaya. Tukiangalia game zote zimechezwa, Chelsea Liverpool kulikuwa na controversy, United Wolves kulikuwa na ile controversy ya Onana, Arsenal na Crystal Palace kumekuwa na controversy, United Tottenham kumekuwa na controversy. I think kuna shida, na mimi nitasema tu VAR mi sioni kama inasaidia ball, it's not making it better. What is your view about VAR? Mi si feel hata kidogo. KPL inarudi hii weekend na feel Gor bado wako na upper hand. Ndio kumekuwa na machanges kadhaa, tumeona macoaches wamemove, tumeona Modo Anthony Kimani ametoka Bandari, sasa ameingia pale hivyo Ulinzi. I think ni coach mpoa sana, I think atasaidia Ulinzi sana. He's a very tactical guy. Huo ni msee na feel ata bring changes pale Ulinzi. Haya, Sofapaka pia naona wamechukua msee anaitwa Hariringo, Burundian coach. Wacha tuone kama atasaidia team. Obviously hapo hivyo itakuwa tricky. Alafu venye Modo alitoka pale Bandari, Twahir Mudin amerudi tena kushikilia. Sijui kama wataleta coach mwingine, but hivyo ndo kuko. AFC ako na Tom Juma. Tom Juma amekuwa on and off pale AFC. Wacha tuone kama ata bring changes zozote impressive hapo hivyo AFC. Wacha tuone kama kutakuwa na kitu yote mpya. Alafu yeah, wacha tu nitabonga predictions zangu za hizi magame zinafanyika weekend. K-Sharks wanacheza na Police, nitapatia Police hiyo game, watashinda. Homeboys na KCB, I think KCB ni wa strong sana, Homeboys pia wako sawa, nitatoka hiyo game draw. Bandari na Tusker wanacheza Mombasa, nitapatia Tusker tu hiyo edge, watashinda Bandari. Nzoia na Ulinzi, I think Nzoia ni home. Hiyo ground na kwanga wameweza, nitapatia Nzoia washinde Ulinzi hiyo game. Gor versus Sofapaka, napatia Gor edge washinde 2-1. AFC wanacheza na Talanta, hizi ni kaa bogey teams. Inakwanga tu on and off, leo huyu anashinda, ule anashinda. Nitapatia AFC edge. Hiyo naweza sema draw, lakini nitapatia AFC edge. Alafu Shabana wanacheza na Murang'a Seals, wote wawili wamepromotiwa. I think game itakuwa big, itakuwa big. Shabana wamerudi, I think itakuwa game big sana. Napata Shabana washinde game 3-1. City Stars wanacheza na Wazito, nitasema itatoka draw hiyo pia, juu hizo pia ni timu mbili tamu sana sana sana. Hizo ndio predictions zangu hapo. In other news mazee, some sad story. Coaches mwenye alikuwa Tusker na pia Sofapaka, Samtimbe, Ugandan coach amepass on. Very nice guy, nilimeet enzi zangu nikikuwa kwa World of Football. Msee mpoa sana, coach mpoa, mhumble. Nilifanya naye vitu kadhaa, alitokea kwa ma show kadhaa zetu tulikuwa tuna host. Very humble guy, may he rest in peace. Ametuacha this past week. So hiyo ndo story sad ya the week. Last week mazee nimekuwa nje. Last week nimekuwa nje, hata kuna hii comment hapa hivi mzee aliniambia, naweza rusha wasee nje mbaya. Mazee yenyewe nilipredict pabaya mazee, poleni poleni. Hiyo ilikataa, lakini week 1 ilikuwa sawa. So nataka kujaribu tena hii wiki. So kuna magame kadhaa. Acha tuone. Chelsea wacheza na Luton Friday, nitasema Chelsea watashinda hiyo game. Bournemouth na Tottenham. Tottenham wametoka hiyo win ya United. Niliona game ya Bournemouth na Liverpool. Si wabaya wasi, wanakaelewa. Liverpool walikuwa way superior, but Bournemouth si wabaya. So nitasema hiyo game maybe draw. United wanacheza na Forest. United wana point ya kuprove. Two very bad games. Ndio wako na 3 points but two very bad games. Maybe hii game watajaribu kujionesha tena, so nitasema United watashinda hiyo game. Brighton wanacheza na West Ham. Brighton wako strong, wanakaa strong, wanakaa interesting. Nitawapatia hiyo game juu wako home. Arsenal Fulham, Arsenal 2 wins out of 2. I think bado siko convinced, especially after hiyo game ya Crystal Palace. Wacha tuone venye hii ya Fulham itakuwa. Fulham weakling sana, so wacha niseme tu Arsenal watashinda hiyo game. Sheffield wanacheza na City, rahisi kwa City, I think nitasema City watashinda hiyo game. Alafu big game of the weekend, Newcastle wanacheza na Liverpool. Hiyo ni kali. Newcastle wanacheza hiyo game ya City walipotea kidogo.
But I think ni wa strong sana. Na Liverpool pia niliona game yao na Bournemouth, I think very strong team, very fast, wanakimbia. Luiz anakaa proper proper, anakaa kona njaa. Sijui venye atakuwa, I hope ata avoid injuries, but very good player huyo Luiz, nampenda sana. Nitasema hii game itaisha draw 2-2 kwanza. I think wote wawili watafunga, wote wawili ni wa strong. I think itakuwa game interesting sana kuwatch. Hizo ndo predictions zangu za game za Premier League za hii weekend. Na ndo tunakafunga maze, analyst wa mtaa hivi, tutaona venye itakuwa maze. Kuna weekend poa. Tafadhali pages zetu ndo hizi, as always, pages zetu ndo hizi. To subscribe, to follow, to like, to chat. Mtupashe pia, mtupashe na mtu encourage kama mtu encourage, tuta appreciate sana. Sababu analyst wa mtaa ni nani? Ndo nyinyi. Na analyst wa mtaa ndo nani? Ndo sisi. So to build hii platform pamoja. Analyst wa mtaa na sign out.